Habari ya leo ndugu watazamaji wa HealthPro Channel, na siku ya leo nakuja kwako na elimu ya afya kuhusiana na matumizi sahihi ya dawa. Watu wengi wamekuwa na tabia ya kununua dawa na kuanza kuzitumia kabla ya kufuata vipimo vya kitaalamu. Anafika kwenye duka la dawa, anachukua dawa kwa sababu anaumwa kichwa tu, anachukua dawa za kutuliza maumivu ya kichwa, anaenda kuanza kutumia. Hasara yake ni kwamba unaweza ukawa unatibu ugonjwa ambao sio sahihi, au wakati mwingine unatibu dalili za ugonjwa ambazo sio sahihi, na wakati mwingine unatengeneza usugu wa mishipa ya fahamu kuhusiana na aina ya dawa ambazo unazinywa bila kuchukua vipimo vya kitaalamu. Unashauriwa unapokuwa unaumwa, wahi katika kituo cha kutolea huduma ya afya uweze kuchukuliwa vipimo. Baada ya hapo, daktari atakueleza kwamba unaumwa kitu gani. Baada ya hapo sasa uingie katika duka au uweze kununua dawa na kupewa dawa kwa ajili ya kuendelea kutumia, ndipo zinaweza kukusaidia. Kuna hasara kubwa za kutumia dawa kabla ya kuchukua vipimo. Hasara ya kwanza, kwa madawa ambayo yanatibu bacterial infection, utasababisha usugu katika mwili wako. Kwa hiyo siku nyingine ukiumwa, hata ukizitumia zile antibiotic haziwezi kukusaidia kwa sababu tayari umetengeneza usugu. Unashauriwa unapoumwa, hakikisha kwamba umepimwa kabla ya kuanza kutumia dawa. Matumizi sahihi ya dawa yatakusaidia kuweza kupona, lakini pia yataondoa hali ya kutengeneza usugu katika mwili wako. Endelea kufuatilia channel yetu ya Health.